Kipande cha kwanza cha Teen Love Season 2 kinaanzia hapa. Miezi na siku chache mbele tunamuona X kaanza maisha mapya kabisa, mafichoni mbali kabisa na nje ya mji. Anaishi na Temi na walikuja kufanikiwa kutoroka kwa pamoja yani. Na siku hizi Temi miguu yake imeanza kukaa sawa, anajitahidi kidogo kutembea peke yake, hatembelei tena wheelchair kama ilivyokuwa mwanzoni. Na hawa washikaji wameanza maisha yao, wanaishi kimya kimya tu, hawataki marafiki na wala hawana marafiki wowote wale. Wale kina Babi, Bigi hatakagi kabisa tena mawasiliano nao. Na mpaka kwa kipindi hichi bado Temi huwaga anamlaumu sana Hex. Kama angefuataga ushauri wake na kuacha kuuza madawa ya kulevya, leo asingekuwa huku alipo sasa hivi. Hex akamwambia usinilaumu sana mimi bwana, kwani nilikuwa napenda au niliforce tu katika hii hali? Temi akajibu hapana, nachojaribu kukuelewesha ni kwamba kama ungekubali kuacha kuuza zile dawa, hivi unadhani leo tungekuwa mafichoni kama tulivyo sasa hivi? Temi akaingia ndani tayari kamechukia bana. Sasa hapo walipo ni sehemu salama kidogo, lakini sio salama sana kwao, bado wanahisi wapo hatarini tu. Na kingine life limekuwa tough sana upande wake, misha mnakula kwa kulenga. Leo akawa anawaza afanye nini na maisha yameshakuwa kasi kama hivi. Akaamua kumpigia mshikaji wake simu kama anaweza kuja kumsaidia kidogo, na aliyeamua kumpigia ni Bigi. Bigi kuona simu ya X akasogea kando kidogo, maana huyu jamaa huko mtaani ni wanted so poa yani. Akamuuliza vipi mzee, upo wapi siku hizi? Hex akamjibu yupo, wakajuliana hali na nini pale. Akamuelezea sehemu aliyopo, aje peke yake asiongozane na mtu yoyote yule, yoyote yani. Bigi akamuuliza hata babi asijue kuhusu hili, akasema hapana, yeye aje peke yake tu, asije hata na huyo babi. Wakakubaliana kama hivyo bana. Mpaka leo Hex anahisi babi ndo alimchoma ile siku mpaka kutaka kuuawa na vijana wa Babadi pamoja na vijana wa babake na Temi. Hii ni Teen Love kipande cha kwanza season 2. Kama ukuona season 1, rudi kwenye channel kisha nenda sehemu ya playlist. Nimekupangia hapo full recap. Na wiki hii tunaimaliza kabisa Teen Love. Kaa tayari. Muhimu kuliko yote, hakikisha tayari umesubscribe channel hii ili usipitwe kamwe na burudani za cleymswahili. Utakuwa nami storyteller wako ni cleymswahili. Kweli bana, baada ya muda Bigi akawa kawasili eneo la tukio, ila akaamua kidogo kumtisha X, akamnyonga kwa nyuma kule. X naye akampindua akaanza kumpa kipigo huyo, sio kidogo, muda wote yupo tayari yani. Akasema we, ha, yani unataka kuniua ni mimi eti? X akashangaa, a Bigi ni wewe? Akamwambia ndiyo Hex, umebadilika sana mwanangu, life liko poa upande wako eh? Akasema hapana, ila babake na Temi anataka yeye afe, na ndio maana anajificha sana muda wote, na kwa sasa akabadilisha mpaka mtindo wa nywele na anavaa kofia muda wote ule ili kusudi tu kuficha sura yake. Wakakaa chini wakaanza kuongea vizuri pale. Jamaa akamuuliza vipi Temi, huaga unaishi naye? Mchizi akajibu ndiyo. Kwa hiyo unataka kuniambia ushakanyaga mwanangu au sio? Akamuuliza unaongea nini Bigi? Mambo gani hayo unayoongea hapa? Jamaa akampa siri babake na Temi ndo walikuwa wanashirikiana na Babadi katika utengenezaji wa madawa ya kulevya. Bigi akashangaa sana yani. Kumbe hata yule mzee ni wale wale, ndio maana ana mihela nyingi kuliko kawaida. Mchizi pia akamuulizia Babi huaga anaendelea vipi siku hizi? Bigi akasema Babi yupo, ila yupogo sawa kabisa tangu kipindi Hex apotee. Mchizi anasema kama si Babi leo asingekuwa wanted kama alivyo sasa hivi. Yeye ndo alimuuza kwa Babadi na Temi. Sijui kwa nini Hex anaamini sana hilo kwamba eti Babi ndo alimchoma. Akamchana na Bigi ukweli kwamba anajua alikuwa anawafanyia kazi afisa wa polisi na alikuwa anawapa baadhi ya taarifa zao. Na kingine sasa hivi anataka kuwa huru, kachoka kukimbia na kujificha ovyo. Yesu mkimbizi kwenye hii nchi eti, ila anahitaji msaada wa Bigi kidogo. Waliongea mengi sana magangsta wawili hawa na wakaagana pale. Hex akaomba jamaa asije kamwe akamchoma na mtu yoyote yule asijue sehemu aliyopo. Maskini babi yupogi huku siku hizi ni kama zimemruka vile. Huyu dada anampenda kinoma noma Hex. Anajiuliza unajua bado sielewi, yani Hex apotee na siku hiyo hiyo Temi pia apotee. Mbona kama aingia akilini kabisa kwamba wapo pamoja ama? Muda huo pia akaingia Bigi, anayenjaa kishenzi yani. Babi akamuuliza hivi umesikia chochote kuhusu Hex? Bigi akashtuka kwanza, huyu babi vipi? Mbona kama anaye machale ile kinoma yani? Naye akamjibu Hex ndo nani kwanza? Bigi acha kujitia chizi ujue. Kwa hiyo leo umjui Hex eh? Leo umjui Hex na kuuliza. Kwa jinsi Bigi alivyoshangaa, babi akahisi kabisa kuna kitu hakipo sawa. Na akamuuliza umetoka kwa Hex sio? Bigi akasema hapana, nilikuwa naangalia mpira huko kitaa. Babi akamkazia jicho pale, umekutana na Hex au hujakutana naye? Akamwambia basi sawa, nimeonana naye. Sasa mbona hukuniambia hata tuende kwa pamoja alipo? Bigi akasema unahisi bado sijui kama unampenda Hex. Sasa hizo hisia zako za mapenzi ni bora ukazifuta kabisa kwenye akili yako, maana siku hizi mchizi ameoa, anaishi na Temi huko alipo. Walitorokaga pamoja kipindi kile, na sehemu nilokutana naye ni sehemu ya mbali kidogo, kwa hiyo sijui anapoishi, usije ukaniuliza kabisa anapoishi. Babi aliumia maskini. Kwa hiyo leo Hex hamuamini kabisa. Kimempata nini lakini?
Upande wa huku shuani maisha yanaendelea. Sabalo yupo biza anaangalia mpira kwa raha zake, ni kama bosi hayupo maeneo haya kabisa. Akaja Eni pale akamuuliza Sabalo, yani Temi kapotea, upo biza unaangalia mpira? Akasema sasa kama hamna kazi mimi nifanye nini? Nilikuwa namuendesha Temi, kama Temi hayupo nilikuwa namuendesha babake, ila kila mtu sasa hivi hayupo. Wewe unataka nimuendeshe nani hapa? Afu kingine wewe sio bosi wangu, kwa hiyo niache nipumzike kwa amani yangu hapa. Eni akamuuliza lakini nini hasa kilitokea ile siku? Sabalo si ndio kuanza kumpa story nzima sasa. Anasema kwanza kabisa Oga anauza madawa ya kulevya. Sabalo, umejuaje kuhusu hilo? Sio nimejuaje, niliona kwa macho yangu ya nyama kabisa. Ile siku nimempeleka Temi kukutana na yule kijana gangster, sijui anaitwa nani vile, anaitwa Hexi. Ehe, huyo Hexi sasa. Nilipofika pale wakaanza kuongea kidogo hivi, wakaanza maugomvi pale, vuta nikuvute na nini. Wakati wanabishana, ghafla Small Madamu akasimama. Yaani Small Madamu anatembea. Muda huo huo wakiwa wanajibizana, akaingia babake na Temi, kaongozana na bad boys kadhaa, hao wauza madawa ya kulevya na wenzie. Sasa dakika kama 3 hivi polisi hao, Oga akasepa na wale vijana pia wakaunga wakakimbia, na mimi shujaa nikaamua kupita. Hii ina maana gani sasa hii? Yaani nikaingia kwenye gari nikakimbia. Kwa hiyo Sabalo ulimwacha baba na mwana kwenye matatizo. Una maana gani niliwacha kwenye matatizo? Walikimbia kusikojulikana. Kwa hiyo nami nikaingia kwenye gari nikaamua kukimbia. Ningewafuatilia walipo eti. Na mara ya mwisho kuongea na Ogali niambia nisimpigie tena simu, mshahara wangu utalipwa automatic kwenye mtandao. Kumbe ile siku polisi walitokea bana, na ndo ikawa salama ya X, maana amri ilishatolewa auawe kabisa. Usiku wakiwa wamelala, kuna mtu akaja nje huku na ni mwanamke amekuja, akawarushia bahasha fulani hivi, kisha yeye akarudi gizani upesi kutoweka. Temi alisikia na akaiona ile bahasha, akamkurupua mchizi pale waanze kuifungua ile bahasha. Sasa kweli jamaa akaamka na wakaifungua ile bahasha. Kwanza kabisa wakakuta gazeti la muda kidogo lenye kichwa cha habari kinachosomeka kwamba Mrs. Adewale akiwa na binti yake wamepata ajali mbaya sana ya gari. Huko ndani kukaendelea kusomeka ajali imemuua mama na binti yake kubaki katika hali mbaya sana ya kiafya. Hex akauliza huyo binti si wewe? Akajibu ndiyo ni yeye. Pia kuna barua ilikuwa mle ndani inasomeka hivi: Dear Temi, na imani upo salama kabisa. Ni muda wako sasa wewe kujua ukweli ambao waliuficha gizani kwa muda sana. Mamako alikuwa anajua mambo mengi sana na alikuwa ni mwanamke anayependa haki. Alijua vitu vingi sana kuhusu makundi ya kutisha ya uuzaji wa madawa ya kulevya, na ajali aliyoipata mkiwa wawili haikutokea tu kwa bahati mbaya, bali ni kitu ambacho kilipangwa. Walipanga ili kumuua mama yako, kuficha na kuuzika kabisa ukweli. Kwa hiyo na hali yako pia ilipangwa kwa hivyo, ili usiweze kamwe kutembea, kwa sababu walijua utafuatilia kiundani nini kilitokea kwa mama yako. Walijua mapema una moyo kama wa mama yako. Kwa sasa hivi unawindwa kila kona ili tu wakunyamazishe na wewe pia, na hata hapo ulipo si salama kabisa. Ni mimi mpendwa wako kwenye kivuli. Nani huyo atakuwa kamtumia Temi barua? Na anaonekana anajua mambo mengi sana ambayo Temi mwenyewe hayajui kabisa. Kwa upande wa pili huko yupo huyo mzee, wacha tumuite tu White Man, hajatambulishwa kabisa jina lake, kavalia maski, hata sura yake haijulikani. Inaonekana pia naye ni gangster vile vile yani. Na kuna vijana wake akawa anawapa maagizo hapa kwamba Kasikio amejificha kwenye nyumba mbovu ya mbao. Hivi hata kina Exis wapo kwenye kajumba kambao. Whiteman anasema nendeni mkawalete kwangu wakiwa hai, na awamu hii sihitaji makosa kabisa. Kwa huku Temi na Hex walipopata ile barua chapu sana wakahama na lile eneo, maana lishaanza kunukia hatari. Anamkokota Temi, bado hajaweza kutembea umbali mrefu, na ikambidi tu ambebe Temi sasa ili kuwaisha safari zaidi. Na kwa usiku ule ule inaonekana pia alishaongea na Bigi na yupo anamsubiri huku kumweka katika safe house ili ajistiri hapo kwa muda. Walipofanikiwa kuingia ndani akamuuliza Hex kipi kimetokea tena, mbona mida kama hii ya usiku wa manane? Mchizi anasema da, yani ni story ndefu kwa kweli. Kuna kitu kingine kikubwa zaidi umekijua kinachohusisha mauaji. Mauaji ya nani tena? Temi akamjibu ni kuhusu kifo cha mama yake. Haikuwa ajali tu ya kawaida, bali kuna watu walipanga kumuua. Bigi akawasikitikia sana pale. Anyway akamwambia hii ni sehemu salama. Akawaletea na vipisi vya godoro pale wajistiri kwa muda mpaka kesho. Kweli siku inayofuata bado Temi akawa anaisoma ile barua kama atapata ukweli ambao umejificha ndani huko, ila kila akisoma haambuli chochote kile. Aliyemtumia ni kama anataka atafute ukweli uliojificha na amtakii mabaya kabisa, anamtakia mema, ndo maana akamfungua kidogo akili yake. Hex akamuuliza Bigi, uliniambia unaye connection na ukaniambia utatusaidia katika hili. Ah, ni kweli, itakuja tu hiyo connection. Hex akamshika Temi mkono na akamtoa wasiwasi pale. Nipo kwa ajili yako eh? Yaani kila kitu kitakuwa sawa na tutakuwa huru siku moja tu. Basi Temi akajilaza kwa mchizi pale, kanadeka tu kenyewe.
Kwa huku babi akawa anamuulizia Bigi kwa masela kitaa huko. Huyo mchizi akamjibu alimuona Bigi anakimbia usiku wa jana na kama kuna sehemu anawahi vile. Akamuuliza una uhakika uliyemuona ni Bigi? Akamjibu ndiyo, huyo alikuwa ni Bigi kabisa. Akashangaa itakuwa kaenda kuonana na Hexi, maana sio kawaida ya Bigi kutoka nyumbani mida ya usiku. Hawa wakiwa bado wametulia huko safe house, akaingia yule detective wa polisi. Hexi alistuka kidogo, ila Bigi ya kuogopa kabisa. Yes, anafanya naye kazi na akamwambia nilitaka kuvunja mambo ya dawa za kulevya zamani sana, lakini hamkutaka kunipa ushirikiano. Temi babako pamoja na babadi sasa hivi hawajulikani walipo, wameamua kujificha kwa uhalifu wao. Temi akamuuliza bado sijaelewa pointi yako, naweza kukuambia kwa 100% babako anahusika katika kifo cha mamako. Akasema hapana, babake alikuwa anampenda sana mamake. Hex naye akauliza kwa nini tukuamini wewe mzee? Abdullah, marafiki zako hawaniamini mimi. Ni Abdullah Isa. Fuck your name. Sisi sote tupo kwenye mzunguko mmoja. Mkijihisi mpo tayari kunipa ukweli, mnajua pa kunipata. Na kingine, mpo salama hapa yote kwa ajili yangu. Hii sehemu yote ipo chini yangu na mimi ndo nimewahifadhi humu. Kwa hiyo kazi kwenu kusuka au kunyoa. Huku kwa Mr. Whiteman wamekuja vijana wake na wanasema tayari wamewapoteza tena. Mnawezaje kushindwa kumkamata msichana asiyeweza hata kutembea na kijana wa kawaida kabisa mtaani? Akatoa chuma akamshusha mmoja pale. Na wewe nakupa wiki moja tu, hakikisha hao wawili unaoleta katika mikono yangu, tena wakiwa hai kabisa. Na huku Shwani Tara baada ya kutulia kwa muda sana, leo akamweka Sabalo na Eni chini na akamwambia hii nyumba na kila kitu cha babake kuanzia leo kipo chini yake, na Sabalo utakuwa dereva wangu, kila kitu kinachofanyika kwenye hii nyumba nijulishwe. Sabalo akasema hakuna shida madam, ila kuna shida kidogo. Shida gani tena? Akasema kipindi namuendesha small madam nilikuwa nalipwa hela kidogo, at least sasa hivi nitakuwa namuendesha big small madam, nipandishie basi kamshahara walau kidogo tu. Tara akamwambia nitafikiria kuhusu hilo. Tukiacha huko babe akiwa anatembea mdogo mdogo leo, kuna gari moja ikaja ghafla pale, ikapaki mbele yake, wakashuka hawa babe, wakambeba juu kwa juu, wakamuingiza ndani ya gari na ndo washamteka tayari yani. Na hapo ndo unakuwa mwisho wa episode 1 season 2. Tukutane episode 2. Hii ni Teen Love. Hakikisha tayari umesubscribe ili usipitwe kabisa na burudani hii. Ulikuwa nami storyteller wako Nite cleymswahili.